ITV ilifika majira ya asubuhi katika eneo hilo lililoko kati ya mitaa ya Livingstone na Mchikichi katika kata ya Kariakoo, Dar es Salaam, na kukuta watu wakiwa na taharuki huku ujenzi ukiendelea na kudai ujenzi huo umeathiri jengo nambari 61 ambalo limepata mipasuko kadhaa, huku wakazi wa jengo hilo wakitoka nje kwa hofu.
Eneo letu lilikuwa ni zuri kabisa, lakini kulingana na ujenzi holela na ambao client anaonyesha ni kiburi. Kabla hapo tujaribu kumshauri, pamoja kwamba hatuna utaalamu zaidi, tulijaribu kumshauri kwamba ujenzi unaoanza wa kuchimba kiholela utaleta athari. Lakini bwana yeye alikuwa wakati tunazungumza naye anachezea simu tu, anasema hata kama jengo litabomoka mimi nitajenga lingine.
1,800,000 tufanye nini? Sisi tunataka tu haki yetu. Sisi tunayo ghorofa zetu na tunataka nyumba yetu kama ilivyo na tulivyoacha. Kwa hiyo hatutaki hiyo hela zake, na tunataka serikali tusaidie kutoa hatua ambayo inatakiwa ifanyike.
Lakini kabla hawajajenga pengine mliwaambia kama mna
Hatuna taarifa yoyote, wametuingilia ghafla usiku. Ndio maana hizi kazi zilikuwa zinafanyika usiku, hazikuwa hazifanyiki sasa kazi. Na hizi kibali nini nini si hatujui, hawana makaratasi yoyote ambayo yanathibitisha kwamba hii ni kitu kinafanyika ni halali.
Hali ndio naiona kama ilivyo hapa. Huyu jamaa kajenga kachimba hapo, ndio hii madhara yake ndio nayoona hapa.
Ilikuwaje kwaje majira ya asubuhi?
Ilikuwa tangia juzi ameanza kuchimba, lakini kadri siku tunavyokuja tunaona hali inabadilika, inazidi crack inazidi tu mpaka ufa zinatokea kwa juu kule kwenye mabimu yale pale mpaka huku kwenye ukuta zinaachana. Hii yote unaiona hali ilivyo.
Jengo hilo linaloendelezwa lilipewa kibali cha ujenzi wa ghorofa 7 na manispaa ya Ilala mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2014 kwa kibali nambari 0274 mali ya bwana PM Aloisi, ambapo wahandisi wa manispaa wanasema hatua za awali za kunusuru jengo nambari 61 ili lisianguke ni kusimamisha ujenzi huo.
Manispaa tumefika pale, tumekagua, tumeona ile hali, lakini tukagundua kwamba tatizo limetokana na ule utaratibu wa uchimbaji wa msingi. Kwa maana hiyo tulichofanya ni kwamba kwanza tumeona tuchukue hatua za awali za kuendelea kulilinda hilo jengo wakati tunaendelea kufanya tathmini ya ubora wake.
Hadi ITV inatoka katika eneo hilo la tukio hakukuwa na taarifa zozote za maafa, ambapo mmiliki wa jengo hilo na mhandisi wa jengo hilo hawakuwa katika eneo la tukio, ambapo jeshi la polisi linasema linawatafuta kwa mahojiano zaidi.
Sasa tunamtafuta kwanza mmiliki wa hiyo nyumba anayojenga. Na pili, tukishampata tutamtafuta mkandarasi anayejenga pale na vile vile msimamizi ambaye ni engineer au consulting engineer. Tutawauliza, tutawahoji wamejiridhisha vipi kwamba ule ujenzi hautaathiri majengo ambayo yamezunguka.
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika majira ya mchana hii leo katika mitaa hii ya Livingstone pamoja na Mchikichini hapa Dar es Salaam, ambapo ghorofa hili kidogo limezua utata hii leo. Kutoka maeneo haya ya Kariakoo, Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.